Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 31 ya mwezi wa 7. Na tafakari yetu tunaipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 15 hadi ya 24 na aya ya 30 hadi ya 34. Ni habari ambayo ya Musa ambaye alipata bahati kubwa sana ya kwenda kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu katika ule mlima Sinai siku 40 usiku na mchana, na Mwenyezi Mungu akiwa huko huko mlimani akaandika amri zake zile ambazo alikuwa amewaambia wana wa Israeli katika zile mbao. Basi akiwa kule mlimani, Mungu akamwambia, watu wako waliokuwa wamewatoa kule Misri wamejichafua nafsi zao, wametengeneza ndama, wameanza kuisujudia na wakasema kwamba hii ndio miungu ambayo imekutoa Misri. Mungu akataka kuweza kuangamiza taifa zima la wana wa Israeli. Lakini Musa alipiga magoti akamsihi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu gaidi katika huo uovu. Akasema watu wa mataifa wengine watasema uliwatoa Misri alafu uje uangamize huko jangwani. Mwenyezi Mungu akagairi ule uovu aliyotaka kuangamiza wana wa Israeli. Sasa ndipo Musa sasa anashuka mlimani akiwa na zile mbao mbili ambazo neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba ilikuwa ni kazi ya Bwana, zilikuwa zimechorwa amri za Mwenyezi Mungu. Na alipo yakaribia yale marago, akaiona ile ndama na yale machezo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanayafanya. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Na hasira ilivyowaka, akaitwaa ile ndama ambao walikuwa wameichonga, akaichoma moto, akaisaga saga ikawa mavumbi, na akanyunyiza maji juu yake, akaanza kuwanywesha wana wa Israeli akiwa mwenye hasira. Tujifunza mambo gani? Musa alipokuwa mbele za Mwenyezi Mungu, yeye ndio alisimama akifanya maombi makubwa ya kumfanya Mwenyezi Mungu ageuke katika hasira aliyokuwa nayo. Aliposhuka chini, akaona yale madhambi ambayo ndugu zake walikuwa wanayafanya, hasira yake ikawaka mara mbili zaidi. Wenzake hawa wana wa Israeli walivunja amri moja tu, ile ya kwanza inasema usiabudu miungu wengine. Ila yeye aliposhuka alivunja amri zote 10 za Mwenyezi Mungu. Na baadaye akajikuta akaua watu zaidi ya 3,000 kwa sababu ya hasira. Musa anasimama kwa baadhi ya watumishi wa Mungu au baadhi ya watu ambao mara nyingi sana wakiwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu wanaposali, nguvu za Mungu zinapowashukia, unaweza kusema ni watakatifu. Huyu mtu akitoka tu hapo katika uwepo wa Mwenyezi Mungu akirudi nyumbani, ni mtu mwenye hasira vibaya mno. Ni mtu ambaye ni muuaji kwa maneno yake. Mambo anayoyafanya huku nyumbani mpaka unashangaa. Ni wewe ulikuwa unasali? Ni wewe ambaye ulikuwa unamsihi Mwenyezi Mungu katika swala zima la maombi? Yaani ni hivi, akiwa kwa Mungu tofauti kabisa na akiwa nyumbani. Leo matendo ambayo Musa anayafanya ya kuwaua hawa wana wa Israeli na kuwanywesha majivu ya ile ndama, ukatili wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anawaonya watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao ndani mwao wana ukatili. Huduma Mwenyezi Mungu ni ya upendo, ya kuwachukulia watu katika hali zao ambazo wako nazo. Matokeo yake kitendo cha Musa alichokifanya, nafsi yake ilipata majeraha makubwa. Akajikuta sasa anaanza kuzungumza vitu vya ajabu mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema, watu wako hawa uliowatoa wamekutenda dhambi. Anasema basi kama hutaambatana na sisi unifutilie mbali. Akajikuta anaanza kujinenea maneno mabaya Mara nyingi katika utumishi wetu tukifanya kazi kwa hasira, utajikuta unajinenea maneno mabaya mwenyewe. Tupendane, tusaidiane katika udhaifu wetu. Mwenyezi Mungu bado anatupenda, yeye ni bado mwenye huruma. Safari yetu bado ni ndefu sana kufika katika nchi ya ahadi. Tukichukuliana katika hali ambazo tuko nazo kwa upendo, safari yetu itakuwa ni njema. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.